Vyanzo vya ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC vimesema milio ya risasi imesikika katika mji wa mpakani wa Uvira uliopo Jimbo la Kivu Kusini Mashariki mwa DRC. Shirika la habari la Reuters limeripoti jana Jumatano kuwa milio ya risasi ilisikika maeneo mbalimbali ya mji wa Uvira, huku taarifa zikidai kuwa ni majibizano ya risasi kati ya wapiganaji wa kundi la M23 dhidi ya vikosi vya Jeshi la Ulinzi la DRC vya FARDC. Waasi wa M23 wanatajwa kuunga mkono na Serikali ya Rwanda. Hata hivyo, Rais Paul Kagame alipofanya mahojiano na Televisheni ya CNN alikanusha madai ya kuwa Rwanda inaifadhili M23, huku akisisitiza kuwa hana taarifa ya uwepo wa wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Rwanda nchini DRC. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo la Bukavu na Uvira, kuliibuka hali ya uporaji wa maduka na maghala ya watu, huku miili ya watu ikionekana mitaani na wanajeshi wa serikali wakiteka boti ili kukimbilia Ziwa Tanganyika. Mbali na wanajeshi kuonekana wakikimbilia Ziwa Tanganyika, gereza lililopo eneo hilo pia linatajwa kuwa lilifunguliwa. Waasi wa M23 wamekuwa wakielekea kusini mji wa Uvira, mji unaopakana na Burundi, kupitia Ziwa Tanganyika tangu waliponyakua mji mkuu wa Jimbo la Kivu Kusini wa Bukavu mwishoni mwa wiki hii. Kutwaliwa kwa mji wa Bukavu baada ya Nyabibwe ni pigo kubwa zaidi kwa Rais Felix Tshisekedi wa DRC tangu kuanguka kwa jiji kubwa la Goma mwishoni mwa Januari mwaka huu. Taarifa zinadai kuwa Jumanne waasi waliuteka mji wa Kamanyola, Jimbo la Kivu Kusini Jumanne, jambo lililosababisha hofu kuwa mji wa Uvira ulioko takriban kilomita 80 kutoka Kamanyola huenda ukaangukia mikononi mwa waasi hao wakati wowote. Tangu Bukavu kuanguka, wanajeshi wa FARDC wamekuwa wakirudi nyuma na wamejikuta wakipigana na wanamgambo wanaoshirikiana na serikali wanaoitwa Wazalendo, ambao hata hivyo hawataki kurudi nyuma. Nanukuu, "Tuliamka na risasi zikirindima kutokana na kusonga mbele kwa waasi, ingawa bado wako mbali na mji wa Uvira," ofisa mmoja wa eneo hilo alisema kwa masharti ya kutotajwa jina. "Vikosi tulivyovitegemea vya FARDC, yani jeshi la serikali na Wazalendo, haviko sawa. Kuna vifo na uporaji," amesema ofisa huyo. Wakazi wanne wa Uvira pia walithibitisha kusikia milio ya risasi karibu na mji huo, na chanzo cha habari kutoka shirika la misaada ya kibinadamu linalofanya shughuli zake katika mji wa Kamanyola kilisema kuwa miili imetapakaa mitaani, huku zaidi ya miili 30 ikiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika mji huo na zaidi ya watu 100 wakiwa hospitalini kwa majeraha. Reuters haikuweza kuthibitisha idadi hiyo ya waliojeruhiwa. Machafuko hayo yanaonyesha udhaifu wa jeshi la FARDC na serikali ya Rais Felix Tshisekedi mashariki mwa DRC, ambako M23 imechukua maeneo makubwa pamoja na sehemu zenye madini yenye thamani, hali inayozua hofu ya vita vikubwa zaidi. Wanajeshi wengi wameonekana wakijazana kwenye boti wakikimbia eneo la Uvira, chanzo cha usalama kilisema, na kuongeza kuwa hatua hiyo ilisababisha hali ya taharuki miongoni mwa wale waliokuwa hawawezi kuondoka, huku risasi zikifyatuliwa hovyo hovyo. Gereza la eneo hilo lilifunguliwa ikiwa ni pamoja na wanajeshi 228 waliokamatwa na kukimbia vita, chanzo cha usalama kilisema. Haikufahamika kama wafungwa walitoroka kwa nguvu ama waliachiliwa kwa makusudi. Taarifa kutoka vyanzo vya habari zinasema matumaini ya DRC kujihami dhidi ya waasi hao wa M23 yamepungua baada ya wanajeshi wa Burundi waliokuwa wakisaidiana nao kuondoka. Hata hivyo, Burundi imekanusha madai ya wanajeshi wake kuondoka nchini DRC. Wakati huo huo, mapigano kati ya waasi na jeshi la FARDC yameongezeka katika jimbo jirani la Kivu Kaskazini. Msemaji wa FARDC Mak Hazukay alisema Jumatano, akibainisha kuwa baadhi ya wanajeshi wameziacha nafasi zao, hali inayosababisha hofu zaidi kwa raia. Waasi wa M23 ambao wana silaha za kisasa ni sehemu ya harakati ndefu za waasi wa Kitutsi mashariki mwa DRC. Mgogoro unaoendelea unatajwa kusababishwa na mvutano wa kikabila, mamlaka na rasilimali za madini tangu mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Rwanda inakanusha madai ya DRC na Umoja wa Mataifa kuwa inaunga mkono kundi hilo kwa silaha na wanajeshi. Badala yake inadai inajilinda dhidi ya wanamgambo wa Kihutu wanaopigana kwa kushirikiana na jeshi la DRC. DRC inakataa madai ya Rwanda na kusema kuwa Rwanda inatumia wanamgambo wake kuiba madini kama vile coltan ambayo hutumika katika utengenezaji wa simu na vifaa mbalimbali ikiwemo kompyuta.
Machafuko hayo yamezua hofu hata umbali wa kilomita 1600, zaidi ya maili 1000 mjini Kinshasa, ambako baadhi ya wakazi wanapanga kuwahamishia familia zao nje ya nchi huku kukiwa na tetesi za mapinduzi ya serikali. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya waasi wa M23 dhidi ya vikosi vya jeshi la serikali vya FARDC na wale wanaojiita Wazalendo ambao hadi sasa wanaendelea na mapigano makali huko mashariki mwa.